Wahudumu wa shughuli za bahari wanatoa onyo kwa walaghai ambao wanapenyeza katika sekta hiyo wakidai ni wanachama wa chama cha mabaharia.
Itakuwa iko.
Akizungumza jijini Mombasa wakati wa mkutano wa wanachama wa sekta ya ubaharia, Atie Swale Ramadhan alithibitisha kuwa maafisa wa chama hicho wameagizwa kufanya uchaguzi mpya baada ya mahakama ya masuala ya uajiri na uhusiano wa wafanyikazi kuamua kwamba uchaguzi uliofanyika tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 2021 haukukuwa halali.
Sisi ndo the only recognized officials kwa saizi, kwa sababu so far chama hakina officials. The term of the previous officials expired since 2021 April. Kwa hiyo kile chama hakina officials, kiko under trustees, na hiyo imekuwa hivyo kuanzia huo mwaka 2021 mwezi wa 4. Kwa hiyo nawaomba mabaharia wasiende wakidanganyika, kwa sababu yule mwenzetu bado anaandika mabarua akijiita General Secretary. Hakuna mahali aliidhinishwa na Registrar wa Trade Unions kuwa yeye bado ni General Secretary wa Seafarers Union, na the previous trustees wa kuanzia 2016 ndo bado wako ofisi saizi, kwa sababu ya ili zoezi litakapokuwa limetimia la uchaguzi, the new executive board ikiingia kwa ofisi, hata wao lile jukumu lao kiofisi itakuwa limeisha.
Ramadhan alisema maafisa wa awali walihamisha afisi za chama hadi kwingine na kuendesha shughuli za chama kinyume na sheria, akiongeza kuwa uchaguzi utafanyika tarehe 26 mwezi huu katika eneo la Likoni, na akatoa wito kwa wanachama kujitokeza kwa wingi kuwachagua viongozi wao.
Niko hapa kujulisha mabaharia siku yetu ya uchaguzi itakuwa tarehe 24 mwezi huu wa 6 ambao utafanyika Likodep Hall Likoni, na uchaguzi huu ni wa halali kwa sababu umetimiza vigezo vyote vilivyotakikana ki court na pia kutokana na maagizo ya Registrar of Trade Unions. Kwa hiyo nawaomba mabaharia wote popote walipo, wale members wa chama ambao wote watahitaji kupiga kura, basi waweze kuja na membership cards zao ili waweze kuja kuparticipate kwenye zoezi zima la kuchagua viongozi wao wapya ili kuimarisha chama, tuwe na viongozi wapya ambao wataweza kuwasaidia.
Uamuzi wa mahakama ulitolewa tarehe 2 mwezi Februari mwaka huu na kumlazimu Katibu Mkuu Stephen Ojiambo kuanza kupanga mikakati mipya.
Manake wengi wetu tunasafiri hatuna document.
Fredrick Wambua, Undugu TV.